Rais Uhuru Kenyatta leo alipiga mbizi katika kaunti za Kirinyaga na Garissa kuwarai na kuwahamasisha wenyeji kuhusu zoezi la kitaifa linaloendelea la usajili wa wapiga kura. Garissa mjini alikolikunjua jamvi la ziara ya leo, Kenyatta alifungua rasmi afisi za chama cha Jubilee katika eneo la Kaskazini Mashariki, huku akiwahimiza wafuasi wake kujihami kwa kura ili kushiriki kipute cha mwezi Agosti.
Katika sehemu zetu zote ambazo sasa vile ilivyo kuna kiangazi, vijana wengi wametoka pahali wanaishi kupeleka ng'ombe zao wakitafuta malisho na maji, si ni kweli? Tumesema hawa pia lazima wafuatwe pahali walipo, wahakikishe ya kwamba wamepewa vitambulisho vyao na wamepewa kura yao ya kupiga, wasiwe wamenyimwa nafasi hiyo ati kwa sababu ya kiangazi, si ni kweli? Si ni kweli? Kwa sababu hakuna mfugaji atawacha ng'ombe yake ati aende akakate kura, si ni kweli?
Na alipotifua kivumbi katika kaunti ya Kirinyaga, ajenda yake ikiwa ni hiyo hiyo alipohutubia wenyeji wa mitaa ya Wang'uru, Mutithi, Makutano, Kagio, Kutus na Kerugoya mjini. Takwimu zikibaini kuwa kufikia sasa ni wapiga kura wapya 17,000 waliosajiliwa katika kaunti ya Kirinyaga kati ya 65,000 wanaolengwa na IEBC. Na kufuatia amri iliyotolewa juzi na rais, machifu katika eneo hili waliweka mikakati ya kuwakabidhi vijana vitambulisho vyao vya kitaifa, huku waliopata vitambulisho hivyo wakisajiliwa papo hapo kama wapiga kura.
2017.
Naibu wa Rais William Ruto naye alifululiza hadi kaunti ya Trans Nzoia kuirindima ngome ya usajili wa wapiga kura katika maeneo ya Kitale na Kiminini.
It's now obvious that our friends in the opposition are not ready for the elections this year. That is why they are running one excuse after another. They told us there was a problem with IEBC. They told us there was a problem with the register. We removed IEBC. We told IEBC tried to clean up the register. They went to go to block it. Now they are telling us that the foreigners and ghosts will vote in the next election. I want to give them free advice. Although it is a constitutional right to participate in an election, it is not a must. If they are not ready for this election, they can as well arrange themselves for 2022.
Naye kinara wa CORD Raila Odinga akielekea kaunti ya Mombasa, ambapo kauli mbiu yake ilikuwa ni ile ya kuwarai wafuasi wake wajitokeze kwa wingi kusajiliwa kama wapiga kura.
Alafu juzi Uhuru walisema ati ile shirika ya kusajili watu kupeana vitambulisho, sasa siku tatu, kila siku tatu vitambulisho zitoke. Na hiyo tunataka itoke kwetu zote. Wale ambao hawana vitambulisho tunataka wapewe vitambulisho. Ile registrar of persons wawe hapa vile vile, nataka wawe hapa, wanapeana vitambulisho hapa hapo. Sawa sawa? Ili watu wetu wote washike vitambulisho na wachukue kura.
Nataka niwaambie hivyo wakazi wa Kilifi na wa Pwani, tunataka kuchukua kura nyingi kwa sababu yetu ya kwanza ni kukomboa mashamba yetu. Manake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa rais, mambo ya mashamba itaangaliwa vilivyo.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.